Qala shaykh taifatain wa huwa Abul Qasim Junaid al-Baghdadi qaddasallahu sirrahu al-aziz, asema sheikh wa makundi mawili naye ni Abul Qasim Junaid al-Baghdadi, Mwenyezi Mungu atukuze siri yake tukufu. Ij'alu al-himmata fi ruh wal hazimata fi nafs, fanya kwamba kutamani kuwe rohoni na kushindwa kuwe kwenye nafsi. Wal mauta fil badan lianna manzilaka alqabr, jaalia kwamba maiti ama kifo kiwe kwenye mwili wako kwa sababu nyumba yako ni kabr. Wa ahlul maqabir yantadhirunaka fi kulli lahdhatin, na watu wa makaburini, wafu waliomo makaburini wanakusubiri wewe kwa muda wowote ule. Mata tasilu ilaihim, lini utawaendea hao? Iyaka antasila ilaihim bila zad, ole wako wewe ikiwa utawafikia watu wa makaburini pasi na ziada. Maneno haya ya Junaid al-Baghdadi ni hikma kubwa sana. Ashaykh Junaid al-Baghdadi anakutaka mwanadamu uwe wewe ni yule ambaye akiazimia, akitamani, akipendelea kufanya jambo, azimio lake, tamaa yake, pendekezo lake aliweka rohoni. Wala usiwe yule ambaye yuwatangaza jambo, yuwatangaza kila anachokitaka, kila anachokipendelea, kila anachokitamani, kila anachoazimia, wakati hajatekeleza jambo lolote. Na ataka kwamba kushindwa kwako, kutokufaulu kwako kuwe katika nafsi yako. Hifadhi kushindwa kwako, hifadhi mapungufu yako, hifadhi kutokufaulu kwako katika nafsi yako. Na akutaka ewe mwanadamu ufahamu kwamba mwili wako ni mauti, nyumba yako ni kaburi, na wale waliokutangulia makaburini wanaolala chini ya udongo, hao wanakusubiri, iko siku moja, taka usitake, utawakuta huko. Alafu anakutahadharisha Sheikh Junaid al-Baghdadi asema, iyaka, ole wako wewe, antasila ilaihim, ikiwa utawakuta huko makaburini, bila zadin, bila ziada. Ziada utakaokwenda nayo makaburini si mali yako, si manyumba yako, si elimu yako, si akili yako, si chochote kingine. Hakuna kinachokwenda huko, ila huko kuna kwenda thawabu na dhambi. Kwa hiyo ole wako wewe ikiwa utakwenda huko una dhambi tu, huna thawabu. Sababu kule si maisha ya pumziko kama watu wanavyodhani kwamba ni pumziko bora, bali huko pia kuna kazi, na kazi yenyewe hutokana na yale uliyoyafanya katika ardhi hii. Katika ardhi leo kuna watu ambao wanapenda kutangaza maazimio yao, wanapenda kutangaza matarajio yao, wanapenda kutangaza matakwa yao kabla hata hawajatekeleza jambo lolote, hasa hasa akiwa mtu ambaye ameahidiwa au ameonekana kuwa mtarajiwa kwenye kheri fulani, basi mtu ataka kutangaza hiyo kheri mpaka kuendea kuwadharau watu wengine. Usiwe mtu wa namna hiyo. Maazimio yako, tamaa yako yaache katika roho yako. Usiwe pia yule ambaye anapendelea kulaumu laumu sana pale anapofeli jambo fulani. Kule kushindwa kwako, kule kutokufaulu kwako, kuache katika nafsi yako. Nafahamu ewe mwanadamu, wewe namna ulivyo, we ni maiti tu, utakufa kwa njia moja au nyingine, kwa siku moja au nyingine, kwa namna moja au nyingine. Fahamu itakufikia mauti, na nyumba yako wewe ni kabri. Hata ukiwa na manyumba elfu, fahamu nyumba yako ni kabri. Ebu watazame matajiri. Kuna mtu anajenga manyumba, mamia ya manyumba duniani, lakini muulize, bwana, manyumba yako haya yote unalala vyumba vingapi?
Kwanza muulize, unalala katika nyumba ngapi? Miongoni mwa nyumba zako zote unalala kila usiku katika nyumba ngapi? Atakwambia kila usiku nalala nyumba moja. Hawezi kulala usiku mmoja nyumba mbili. Na hata akilala usiku mmoja nyumba mbili, hatolala usiku mmoja vyumba viwili. Na hata akilala usiku mmoja vyumba viwili, hatolala usiku mmoja vitanda viwili. Na hata akilala usiku mmoja vitanda viwili, hatolala usiku mmoja usingizi mbili. Kwa hiyo nyumba yako ni kabri. Hata uwe na manyumba laki, fahamu kwamba hizo zote ni mapambo ya dunia, bali nyumba yako halisi ambayo utabaki ndani milele mpaka kufufuliwa kwako ni kabri, na hao watu wa makaburini wanakusubiri wewe. Kama ulivyowapeleka jeneza zao wewe kwenda kuwazika, usidhani kwamba umewaacha ukarudi, mawasiliano yamemalizika. Hapana, hao wanakusubiri wewe. Mata tasila ilaihim, siku gani, ni lini na wewe utarudi kule kwao? Sasa nafahamu kwamba inakupasa, ni lazima utarudi kule kwao. Iyaka, ole wako wewe mwanadamu, antasila ilaihim bila zadin, ikiwa utawafikia huko huna ziada. Ikiwa umekwenda huko na dhambi, fahamu maisha yako ya pili itakuwa ya kujutia mpaka mwisho. Na ikiwa umekwenda kule na ziada au na thawabu, fahamu kwamba maisha yako ya pili itakuwa ya raha mpaka mwisho. Kwa hiyo mwanadamu, usiwe yule mwenye kujipandisha kwa lolote wewe, kwa ujuzi wako, kwa pesa yako, kwa kufahamika wewe na watu. Fahamu kwamba wewe ni maiti na nyumba yako bora ni kabri, na watu walioko kaburini wanakusubiri siku gani utawajia pia.